Karibu sana katika chaneli hii, chaneli ya EipInternation. Kama ndio mara yako ya kwanza kufika katika chaneli hii, chini ya video hii utaona kuna maneno mekundu yameandikwa subscribe, basi utayagusa maneno hayo, na ukishayagusa pembeni itatokea alama ya kengele, nayo utaigusa ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya video ambayo utaweka katika chaneli hii. Katika siku ya leo tutakwenda kuzungumzia au nimekuja kuzungumzia au kukuletea kitu ambacho ni kizuri na ambacho kitakusaidia kukuwezesha kupata kipato ambacho tunaweza tukasema sio kikubwa kivile, lakini kitakusaidia kupata kipato ambacho kitakusaidia kufanya mambo mbalimbali kwa urahisi. Tumezoea watu wengi kwamba tunaponunua bando ambalo lina dakika, lina message, lina MB ambazo zinatumika katika internet, watu wengi huwa wanatumia tu zile MB kwa matumizi ambayo hayaleti chochote, yani tunasema kwamba hayaleti faida yoyote. Mfano utakuta mtu anaingia Facebook, sio vibaya kuingia, ni vizuri, lakini utakuta mtu ana like, ana upload picha, lakini hapati chochote kile zaidi ya kulike, kuweka picha na kufurahi, alafu inaisha. Pia WhatsApp watu wengi wengine wanatumia kwa ajili ya kupata kipato, wengine wanatumia kwa ajili ya kuchati, wengine wanatumia kwa ajili ya kufanya biashara, ikiwemo pia hiyo Facebook. Lakini leo nitakwenda kukuletea application au apps. Kwa Kiswahili sijui nisemeje, lakini ni application apps ambayo itakusaidia kukupatia kipato kwa mtu wa kawaida, na hiyo application haihitaji uwe una vigezo au una tuseme una sifa zozote zile. Kwa mfano tumeona katika mitandao mingine, ili uweze kupata kipato ni lazima ufikie kiasi fulani cha wafuasi, tunasema followers au tunasema subscribers. Lakini katika hii app ya leo ambayo ninakwenda kuielezea haihitaji hivyo vitu. Inachohitaji hii application, inahitaji uwe tu na smartphone yenye uwezo wa kupiga picha vizuri, alafu pia uwe na bando ambalo tunasema ni la MB ambalo sio kubwa sana, MB 500 zinatosha. Alafu pia utahitajika uwe kila unapoitumia unawasha GPS on. Tunaposema GPS on, GPS ni kifaa au ni mfumo ambao upo katika simu yako ambao unakujulisha unapokuwa katika mtandao sehemu ulipo kwa wakati huo husika. Kwa hiyo unatakiwa uiwashe on. Hii application inapatikana Play Store. Ni application ambayo inapatikana zaidi kwa watumiaji wa simu aina ya Android, yani wenye OS aina ya Android. Application hii inafanya kazi kwa mtu yoyote yule, mtu ambaye ana kipato kikubwa, kipato kidogo, au mtu wa chini ambaye anajua kutumia mtandao sana au hajui kutumia mtandao sana. Cha zaidi tu anachotakiwa ni kwamba awe na uwezo wa kusoma na kuandika. Hii application inatumia lugha tofauti tofauti, lakini kwa hapa au kwa Tanzania unaweza ukaweka lugha ya Kiswahili au lugha ya Kiingereza, lakini ukidownload inakuwa automatic katika lugha ya Kiswahili. Hii application inaitwa Premise. Kwa utambuzi wa application hiyo, unapokwenda kuidownload Play Store, angalia katika video hii, background ya video hii ndiyo nembo au tunasema badge ya application hii. Kwa hiyo ukiingia tu ukiona nembo ya hivyo ujue basi ndo hiyo application. Nadhani ulishawahi kuisikia, au kama hujawahi kuisikia basi ndo nakuelezea hapa. Inaitwa Premise ni application ambayo inahusika na utoaji wa kazi mbalimbali. Kila siku unakuwa unapewa kazi, ukikamilisha ile kazi kuna kiwango kiasi cha pesa unakipata. Kuna kazi ambazo ni ndogo ndogo, kuna kazi ambazo ni kubwa, ambazo kazi kubwa zitakuhitaji upige picha ya kitu ambacho utaulizwa. Yaani kwa lugha nyingine tunasema kwamba unakuwa kama vile researcher, yaani unakuwa kama mtu ambaye anatafuta data. Na hawa Premise ni kampuni au ni organization ambayo inahusika na ukusanyaji wa data katika maeneo tofauti tofauti, hasa katika mji wako ambao unaishi, na hizo data huwa zinasaidia katika maendeleo ya kiuchumi, mfano katika usafiri, katika bidhaa, bei za bidhaa, kilimo na kadhalika. Na ukichukua hii application au ukidownload ambayo inapatikana Play Store, utaenda Play Store, utaandika Premise, itakuja, utaidownload. Kuna njia mbili ambazo zinatumika kukupatia kipato wewe au kukulipa kulingana na kazi ambayo umeifanya kwa nchi yetu. Njia ya kwanza, kuna njia ya M-Pesa, kuna njia ya Tigo Pesa. Halafu kuna njia nyingine sidhani kama wote wanaijua, inaitwa PayPal ambayo pia inatumika. Kwa hiyo unapo download hii application, kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya ni kujisajili. Ukishajisajili tu utaenda kwenye sehemu ya cash au sehemu ya malipo, utaseti njia ambayo utapenda wewe ulipwe. Utachagua kama ni M-Pesa utaweka namba ya Voda, kama ni Tigo Pesa utaweka namba ya Tigo. Ukishamaliza hapo, kwa mara ya kwanza ukitumia hii application, kuna maswali utaulizwa kama vile research ambayo hayahitaji nguvu sana. Ukishamaliza kuulizwa yale maswali, utakuwa umejipatia kiasi chako cha pesa, na hii pesa huwaga wana review kwanza majibu yako. Baada ya siku moja au siku mbili wanakuingizia hiyo pesa ambayo na utaihamisha kwenye M-Pesa au Tigo Pesa, kisha utaitoa. Kitu cha muhimu katika kutumia hii application ni kwamba unapopewa tax, sio kwamba ni lazima sana uifanye, ila utachagua tax ambayo unaiweza wewe kuifanya. Kama utaambiwa piga picha, hakikisha unapiga picha vizuri, unajibu maswali, kisha una submit. Na kila unapotumia hii application hakikisha kwamba unawasha GPS on, alafu na data unawasha on. Kwa hiyo kwa kutumia application hii itakusaidia kupata kipato kutoka katika zile MB zako unazozitumia, ikiwa ina maana kwamba zile MB zako hazitapotea bure, utakuwa unazitumia katika WhatsApp, katika Facebook na mambo mengine. Lakini pia kwa kutumia hii application MB zako zitakuwa hazipotei, utakuwa unapata kipato. Kama una swali lolote unaweza kuuliza. Usisahau kusubscribe. Asante.